Naam, hii ni idhaa Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie huko Kamituga jimboni Kivu Kusini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba mashirika ya kiraia katika eneo la Mwenga Kamituga yaomba kwa serikali na uongozi wa kijeshi kukumbuka wazalendo kwa motisha au pesa ya motivation kama wazalendo wengine, kwani wote wanafanya kazi ile ile ya kulinda na kutetea nchi dhidi ya uvamizi wa M23. Kwake Wisoba wa Kilongo Fisto, mratibu wa shirika la raia husika na haki za binadamu BDH Mwenga Kamituga, ameanza kutoa picha ya hali ilivyokuwa huku akionyesha kuwa ni jambo lisiloeleweka.
Kwanza nilikwambia nilikuwa voyage na voyage nilikuwa tu wale cadre ya kwenda naongea na bazalendo, paske shie sabile shirika ya raia mika sana sana mu territoire ya Mwenga juu ya mamouvement zote za bazalendo. Utakumbuka kama ni shie population tuna prendre en charge bazalendo depuis mwanzo ya vita mpaka leo. Na kujulisha bwana Mwariri kama territoire ya Mwenga na vile ya Kamituga inakuwaka victime ya discrimination ya vya mingi mu niveau national na mu niveau provincial. Bazalendo ya territoire ya Mwenga na vile ya Kamituga, entre autres coalition ya Mwenga Shabunda na benzetu ya Walungu benye balikia kubasaidia, benzetu ya Maniema benye balikia kubasaidia kwa kufunga hii viru ya hapa ya Kilungu. Mpaka sai niko nakwambia bwana Mwariri, hawayapata hata 1000 francs, hata 500 francs ya prime inatoka ku gouvernement. C'est seulement population à travers les barrières, hein, à travers des barrières njo iko na kulisha bazalendo, iko na uzia bazalendo masilaha, njo yenye iko na uzia bazalendo mamunition, njo iko na bavalisha et tout consort.
Uko na uhakika na hiyo ambayo unasema Kordo, unamaanisha serikali haijawakumbuka wazalendo wa eneo ya huko?
Niko na uhakika na venye niko nakwambia bwana Mwariri, nakwambia kama mimi nilikuwa en déplacement na déplacement nilikuwamo ilikuwa kwenda kuongea na bazalendo ba parti moja hii fulani, parce que kazi ni kusensibiliser bazalendo,
Upande mwingine ameomba kwa wakuu viongozi wa serikali kuwa wanafanya uchunguzi wa kina kila mara juu ya kuhakikisha kila mzalendo amepata motisha.
parce que unakumbuka kama mzalendo ni raia wa jana, ni mwenzetu tulikuwa naye jana, anaona kama nchi inavamiwa akaamua kupiganishia nchi na silaha, na shie tukaamua tubakie kupiganishia nchi na kartasi na kinywa na kudéfendre haki ya binadamu. Sasa benye niko nakwambia bwana Mwariri ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu. Mzalendo wa territoire ya Mwenga na vila Kamituga hayapata hata 1000 francs, hata 500 francs ya prime, inaitoa prime inatoa ku gouvernement ese na ile ile yenye kwa vile discrimination tunaicondamner avec dernière énergie, parce que ce n'est pas la première fois que territoire ya Mwenga inakuwaka discriminé. Abayapata hata 1000 francs, abayapata hata 1000 francs.
Wanasema nini inaweza ikawa sababu ya wao kutokupata? Je, mumesha wasogelea?
Tatizo haiko kubazalendo, tatizo ni ku government, kubatu wenye government ilipatia responsabilité kukia napokeza nani bazalendo. Pour nous la société civile wenye turesiste malgré ma tentative za mingi, tunaweza ona sa vile ni stratégie, na shie tunabambia kama malgré ile discrimination tenye iko biko wanafanya, mzalendo wa territoire ya Mwenga na vile ya Kamituga, mzalendo wa Shabu Mwenga na Kamituga alishavumilia ya mingi, ile yenye banafanya haitatuma baache njia wazi, bataendelea kupiganisha na kufungia adui. Message tunaweza kuwa nayo kwa government yetu na kwa viongozi wa serikali, wako wanafanya suivi wakati yenye bana lancer activité moja fulani, il faut suivi sur terrain na il faut kuuliza watu wenye biko ku terrain nini inaendeka na nini yenye haiendeke. Kuko vitu mingi yenye nasemekanaka Kinshasa balisaidia wazalendo, lakini sisi hapa Mwenga hatuione. Kwa hiyo tunaweza penda na hiyo kama Gouverneur ako nafate radio, vice gouverneur anafate radio et les autres qui sont concernés bajue kama muzalendo wa territoire ya Mwenga yapata hata 1000 francs comme prime yenye sie sasa société civile, sie sasa des inspecteurs droits de l'homme tunaconsidère vile ni nani, ni discrimination ku bazalendo wa territoire ya Mwenga.
Tujielekeze kule Misisi katika tarafa la Fizi. Ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kuchomwa moto nao raia wenye hasira kali, huku mwingine akiponea chupuchupu. Hivyo ni baada ya mtu huyo kusadikika kuwa miongoni mwa lile kundi la watu wanaoiba viungo vya kiume katika hali ya kishirikina kijijini Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba zaidi ya watu watatu ndiyo tayari kujikuta wamebaki bila viungo vyao vya kiume baada ya kwenda kujichunguza. Hali hiyo imeonekana kwa sasa kuzusha uoga kwa wanaume ambao ni wahanga wa vitendo hivyo vya kuibiwa viungo vyao vya kiume, huku wengine wakihofia kutokuzaa tena endapo atakuwa mhanga wa kitendo hicho. Wakati ya kijiri, Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV imetamani kufahamu juu ya vitendo hivyo. Mkuu wa kijiji cha Misisi Masaba Monga Franklin ametoa kwa kifupi juu ya vitendo hivyo halifu katika eneo lake.
Par rapport ya situation yenye ilipitikana jana, ilikuwa maasubuhi tukaanza sikia ma soupçon, tulipata mataarifa hapa kwa ofisi ya kijiji ya Balala ya Misisi, kama kuko cas déjà tatu ya watu wenyewe wameshaibiwa viungo vya kiume. Ikafikia magharibi masaa 11 tukapata taarifa pale kwa parking ya Uvira kama kuna mtu anapigwa mawe na analunguziwa, na hiyo imesababishwa kama aliiba mtu kiungo yake ya mwili wake sexe yake masculin. So mtu alimuuliza, ndio mtu saa waligusana, akaremarquer kama hana sexe tena, akamwambia ule mtu, akamwambia kama atamrudishia ile vitu alikuwa anaongea, akaanza kimbia, ndio akaanza na après pale juste après kama une heure après kwa tena mwingine mwenyewe alikamatiwa tena, nayo population itaka kujamprendre kwayo. Heureusement bazalendo walikuwa pale ndio wakamprotéger, wakaenda nayo kule kwa ngoma. Fait ndio situation ilipitikana jana magharibi.
Tubaki tu katika tarafa hilo la Fizi, ni kwamba kamati ya wafanyabiashara wa Tanzania Atrafika kwa ufupi wameomba kwa serikali kuingilia kati ili kupiganisha hali ya maboti ya wafanyabiashara kuzama kila mara ndani ya ziwa Tanganyika. Alinoti Juma ni kiongozi makamu wa Trafika, amesema kipindi hichi wazidi kushangazwa na ajali za mara kwa mara ndani ya ziwa Tanganyika, jambo ambalo wafanyabiashara wa Fizi Baraka kuzidi kudidimia kiuchumi. Huyu ameonyesha hapa sababu kadha wa kadha zinazosababisha majanga hayo.
Ni kweli na ni mshangao sana mkubwa ambao siku hizi tunavishangaa sana juu sisi wakati wa mbele tunachuuza hapa ma 2010 mpaka kufika hata ma 2015 16, vraiment ilikuwa kitu cha mshangao sana kuona boti inazama, na zilikuwa zikizama na mzigo inafikisha, lakini tofauti na siku ya leo unasikia boti inazama na mzigo yote inatitia chini. Kwa mtazamo tunaangalia tunaona kwanza ni uzembe wa serikali yetu, haifuatilie watu wake vizuri, na pili, kama sisi ambao tunaotoka kule Tanzania, mara nyingi wanaofanya kazi ni wakokai. Mkokai akodi na apate faida ya mingi, hata angalia thamani ya mzigo ambaye anabeba, na hiyo iko inatufikishia sana matatizo kama haya kweli, na mitumbu kuwa midogo, tani zao ni za kidogo, na gisi wanavyopambana na upepo hapa, kama ni boti ya kidogo inaenda mkushindwa na kupambana na upepo ambao utapambana hapa. Na mara nyingi utakutana hakuna hata upepo, lakini ni ile shindika tu, shindika nayo inazamisha. Juu ya nini? Upakiaji mbaya. Vraiment ile ndio yenye tusha unaona kwa matatizo ambayo tuko tunapata siku hizi.
Upande mwingine amewataka wamiliki wa maboti kuheshimu kanuni za upakiaji, kwani ni wafanyabiashara ambao wanazidi kurudi nyuma kiuchumi. Huyu hapa amerejea mara tena.
Kwa wamiliki wa maboti, kile tunaweza omba waheshimishe kwanza zile tani ambazo zinapashwa ile mtumbu kubeba, lakini isiyo kupakia zaidi na zaidi sana. Kenye naweza omba watu ni kile cha kukamata bale bachuruzi bakamate responsabilité yabo, bakamate responsabilité yabo ya kupakia bo wenyewe mizigo yao, wasijali faida. Unaona, wasijali faida, yani Wao wanapakia tu kwa kusema ke mzigo wetu ifike, unaona. Ndio hiyo nyaya ingine inatatiza sana wachuuzi wetu, ile kupakia pakia. Wasio wanapakia wenyewe, wao wanapakiza, yani wakodi boti zao, wao wanapakia selogisi mzigo wao iko. Najua ile na yenyewe inaweza saidia watu kufikisha mizigo yao kwa usalama kuliko wako kai. Serikali sasa ndio ana nguvu sana. Serikali ndio ana nguvu sana, akipenda asimame. Serikali yetu haisimami. Wanaambia watu waheshimie tani za boti. Ni kama boti ni ya tani 50, wabebe tu ile 50, wasizidishi, na hizo zitafikisha. Serikali ya Tanzania tunaiomba na yenyewe hiwe tres vigilant kwa kusafirisha maboti. Juu kule nako ndio kuna tatizo kubwa sana. Juu inafikia mara unasikia boti kule inatoka usiku, inatoka asubuhi sana. Maafisa hawajafika, unasikia inatoka. Yani wasimame kabisa kidete kwa kutaka usalama wa biashara kuwa unafika salama, ni sherti wasimame kama gisi wanavyotakiwa kusimama. Juu kila kitu kina vipengele vyake. Unaona? Boti za usafiri hapa ukichunguza vizuri, zingine hazina maboya, zingine hazina mabizima moto, mingine utakuta vitu bingi bingi sana abipo, lakini ile kidogo kidogo ama raporo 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 ndio ile inasababisha matatizo yanakuwa mengi sana vile.
Na kule katika mji wa Baraka sasa ni kwamba lida wa kijamii mjini Baraka na tarafa la Fizi Bwana Orfe Amone Akamengele ameomba kwa uongozi wa mji wa Baraka kuacha mara moja mchakato wa kuuzia kwa bei kubwa wachuuzi wadogo wadogo wa Jeteme sehemu ya kuterekea, kwani haipo ndani ya buku la tozo kwa mwaka huu. Lida huyo wa kijamii amesema kuwa wachuuzi hao wadogo wanaombwa pesa 52,000 kwa kila mchuuzi ambaye anahitaji kupata sehemu ya kuterehekea, swala ambalo ni kinyume cha sheria ukilinganisha na maisha magumu ya wachuuzi hao wanayopitia kwa sasa.
Jiji la Baraka linakuwa na shida kubwa sana kupitia viongozi wake ambao kwa sasa wanaonekana kama vile kuwa nyanyaso kubwa kwa raia ambao hawana maisha mazuri. Hapa ninasema hao wamama wanaochuuza ndani ya masoko katika jiji la Baraka. Tumeenda kujionea wenyewe wenyewe na kusikilia kile ambacho raia wanaendelea kukilalamikia kila siku kufuatana na hali ambazo zinapitikana katika soko ya Jetem. Mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani, nimezungumza na wamama kadiri jinsi wanalalamika, wanatozwa pesa 52,000 kwa wale ambao wanachuuza tomate, na hiyo inakuwa inagawanyika hivi: mairie inapeleka 50,000 francs na 2000 francs inakuwa kama vile ya yule agent ambaye alihusika na kunyorosha kamba. Ni taxe ambazo azimo ndani ya nomenclature ama kitabu cha matax. Na hiyo hali sisi kama vile ma mouvement citoyen, sisi kama vile wa leader wa eneo hili tunaona kama ni kitu ambacho akistahili, na hii tax haiko ndani ya nomenclature, ni ku habitat haipo, ukitafuta ku PMA haiko, ukitafuta ku urbanisme haiko. Yaani ni mafranga ambazo walizitoa tu forfaitairement na bila kuangalia inaheshimia sheria wala namna gani. Wale wamama ambao waliombwa zile pesa waliambiliwa kwamba watapewa vitambulisho, vikaratasi vya kuonyesha kama zile eneo zinabaki zao za milele, na mpaka sasa hawajapewa hivyo vitambulisho, hawajaandikiwa. Inakuwa kama vile tena ingine nyanyaso, kwa kuwa sheria inasema kwamba watu wanaweza kupangia serikali, lakini ikiwa wanaiuzisha na milele, inabidi wanapewa vitambulisho, vikaratasi vya kuonyesha kwamba hizi eneo ni za wale wamama kabisa. Viongozi wa jiji la Baraka wanafanya mambo ambayo hayaendani na sheria, wanafanya vyao kivyao bila kufata texte légaux zinasema nini, nini ambayo inahitajika na kile ambacho akipashi kufanyika.
Mwishowe, Bwana Orfe Amone Akamengele ameomba kwa gavana makamu Jean-Jacques Elakano Jogo kuingilia kati swala hilo, kwani kuna wale wanaozani ni kupitia oda yake ndipo pesa hizo zinatozwa.
Serikali ya mji wa Baraka kwanza iangalie jinsi gani itasitisha hii hali ya kuomba wamama pesa za maetalage. Kwa sababu gani? Kwanza ifahamike kwamba maire AI iko à l'interim, ni mtu ambaye anakuwa na vizuizi vya kukamata ma decision. Maire de la ville à l'interim hawezi uzisha eneo, hawezi uzisha kwa sababu sheria impermettre yeye kuuzisha eneo, kwa kuwa haana competence, iko na assumer ma affaire courante ile ambayo mpito, na mtu ambaye ana assumer ma affaire courante, kazi za mpito, Kuwa na vizuizi ambavyo hawezi kuvifanya, na maire de la ville kwa sasa hako na limite yake ya kuposer ma acte, hawezi kuuzisha ma espace, ma terrain, na ambayo inafanyika katika soko ya JTM, wanauzisha ma terrain kwa wamama. Unaona kama ni kinyume na sheria, na hii inaweza kumfanya hata apate suspension kwa wakuu viongozi wake, kwa sababu anaenda kinyume na sheria. Wanawalomba pesa nyingi zaidi sana ambazo hata uwezo wa wale wamama haifikii. Waachane na zile hali. Na kingine ni kuomba vice gouverneur ambaye aliposer ma acte kwa kujengea wamama mahangars mwa ile soko aingilie kati ili swala, kwa sababu ni jina lake ndilo linasemwa huku wamama wanasema kwamba kwa sababu ni yeye ndiye aliyejenga ile mahangars, inawezekana ni yeye ndo anatuma watu waanze kulipisha wamama pesa nyingi tofauti na jinsi wanapasha kulipa. Kwa sababu ya kutaka kusafisha jina lake, ningemuomba vice gouverneur Jean-Jacques Elakano aingilie kati ili swala na sitishe, aambie maire de la ville à l'interim aachane na ile pratique ya kuenda na tracasser wamama ambao wanakuwa hawana mitai ya kutosha, ambao wananyanyasika kwa kuombwa pesa zisizokuwa ndani ya vitabu vya serikali.
Tumalizie na habari za kule Kinshasa ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemteua Julian Lumumba kuwania kiti cha uongozi wa shirika la kimataifa la Francofonia, ambako atachuana vikali na kiongozi aliyopo kwa sasa Bi Louise Mushikiwabo kutoka katika nchi ya Rwanda. Kwa undani wa taarifa hii naye Safari Alimasidilwe.
Naam. Mbio za uongozi wa shirika la kimataifa la Francofonia OIF zinatarajiwa kuwa moja ya matukio makuu ya kidiplomasia katika mkutano wa kilele utakaofanyika mjini Phnom Penh tarehe 15 na 16 Novemba 2026. Kukiwa kumesalia miezi 10 kabla ya uchaguzi huo, mwelekeo unaanza kujitokeza. Rwanda imetangaza rasmi kuwania muhula wa tatu kwa katibu mkuu wa sasa Louise Mushikiwabo. Nayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajiandaa kuingia kwenye kinyang'anyiro kwa kumteua Julian Amato Lumumba. Nyuma ya ushindani huu wa kidiplomasia kuna zaidi ya uchaguzi wa ndani. Ni suala la kuonyesha uongozi wa Afrika ndani ya shirika ambalo mustakabali wake wa kidemografia unategemea zaidi bara hilo. Uteuzi wa Kongo unakuja wakati Kigali tayari imeanza kampeni. Rais Paul Kagame ameidhinisha kuwania tena kwa Louise Mushikiwabo aliyechaguliwa mwaka 2018 katika mkutano wa kilele wa Yerevan na kuchaguliwa tena mwaka 2022 huko Jerba. Mushikiwabo aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na habari wa Rwanda ni mhitimu wa University of Delaware na anazungumza Kifaransa, Kiingereza na Kinyarwanda. Tangu kuanzishwa kwa wadhifa wa katibu mkuu mwaka 1997, OIF iliongozwa na Boutros Boutros Ghali, Abdou Diouf, Michaëlle Jean na Louise Mushikiwabo. Kigezo cha mzunguko wa kijiografia hakijawahi kuwa cha maamuzi makubwa, kwani maamuzi mengi hufanywa kwa maridhiano. Katika makala iliyochapishwa Julai 2025, Mabiala Maumba aliyewahi kuwa mkurugenzi wa elimu na vijana wa OIF alieleza kuwa DRC inaweza kuwania nafasi hiyo iwapo itawasilisha mgombea mwenye mvuto na uwezo wa kuunganisha nchi wanachama. Huko Kinshasa, viongozi wanasisitiza dhamira ya kuleta ufufuo na mwanga mpya katika jumuiya ya Francofonia. Waziri mjumbe anayeshughulikia Francofonia na diaspora ya Kongo, Crispin Mbadu, anazungumzia Francofonia ya kisasa zaidi, jumuishi zaidi ya iliyo karibu na wananchi. Kwa upande wake, Patrick Muyaya anasisitiza kuwa DRC ina idadi kubwa ya wazungumzaji wa Kifaransa duniani na inalenga kuona shirika hilo likiwa na ushawishi mkubwa zaidi na tayari kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Hata hivyo, ushindani hauishii kati ya Kigali na Kinshasa pekee. Rais wa Mauritania Mohamed Al Sheikh El Ghazouani anaripotiwa kuunga mkono mgombea Kumba Ba. Hali hii inaweza kugawa kura za Afrika. Afisa mmoja wa Kongo anasema wanatarajia kuepuka kura ya moja kwa moja na badala yake kusaka maridhiano kabla ya uchaguzi rasmi. Ziara ya waziri mjumbe wa Ufaransa anayeshughulikia Francofonia Eleonore Caroit mjini Kinshasa kuanzia tarehe 1 hadi 3 Februari 2026 alihusisha mazungumzo kuhusu nafasi ya DRC ndani ya OIF. Alikazia pia umuhimu wa DRC kuchukua nafasi yake kikamilifu ndani ya Francofonia, akitaja takwimu za kidiplomasia, wazungumzaji milioni 320 kwa sasa na takriban milioni 700 ifikapo mwaka 2050, ukuaji unaotarajiwa zaidi barani Afrika.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.